Naam, ndugu mtazamaji, anayeongea hapa ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini bwana, nikiongea kutoka mjengo wetu wa Grand Bwisengo TV. Tunakushukuru sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia, tunakupa big up kwa kazi nzuri hii. Bwana, leo tunayo taarifa, tunayo habari kutokea all the way Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vituko vinavyoendelea kupitika Tanzania, basi naamini kwamba utakuwa hujapitwa na harusi ya bwana Sunday Haji Manara. Sunday Haji Manara ni stari mkubwa tu Tanzania ambaye aliweza kujizolea maarufu kutokana na uwezo wake bwana wa kuhadisia mpira mdomoni. Ni mtu ambaye ana vituko vingi na hasa alipokuwa msemaji wa timu za vilabu vya mpira huko Tanzania. Kwanza alikuwa msemaji wa timu ya Simba, lakini baada ya kutoka katika timu ya Simba aliweza kuteuliwa pia na kuwa msemaji wa timu ya Yanga pale Tanzania. Na kama tu unavyoelewa kwamba Yanga na Simba ndizo timu mbili ambazo huwa wanapinzana sana. Kwa stahili hiyo bwana Sunday Haji Manara aliweza kujizolea umaarufu sana nchini Tanzania. Kwa hiyo unapotaja mastar wa Tanzania, siamini kama unaweza ukamwacha bwana Sunday Haji Manara ambaye pia ni rafiki kipenzi kabisa wa bwana Diamond. Diamond huyo ni msanii nambari 1 kwa mujibu wa walio wengi nchini Tanzania. Bwana Sunday Manara siku chache zilizopita aliweza kufanya exclusive interviews na Klaus, lakini pia aliweza kufanya exclusive interview pamoja na Manara TV. Na katika interview zake bwana Haji Sunday Manara aliweza kudai kwamba ana jambo lake alilokuwa analiita jambo la taifa. Bwana Haji Sunday Manara ni mtu aliyezaliwa tarehe 18 mwezi wa kwanza. Na hivyo hiyo tarehe 18 mwezi wa kwanza pale Tanzania aliweza kufanya sherehe kubwa kabisa ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini vivyo ilikuwa ni siku aliyoitenga rasmi kwa ajili ya kuweza kumvisha mpenzi wake mpya pete. Na sio tu kumvisha mpenzi wake mpya pete, lakini pia ilikuwa ni sherehe nyingine ya kufikiza mwaka tangu afungue media yake ya Manara TV. Kwa tarehe 18 ilikuwa ni sherehe kubwa kabisa, na hasa hasa kilichoipatia sherehe hiyo maarufu ni kutokana na vitendo vilivyoweza kupitika katika hiyo sherehe ya Sunday Haji Manara tarehe 18. Vituko vipi? Miongoni mwa hivyo vituko bwana ilikuwa ni kumvisha Zailisa pete. Huyo Zailisa alikuwa ni mpenzi wa ndoa kabisa wa Dulla Makabila, lakini wakawa wameachana Dulla Makabila. Hivyo akawa amependana na Sunday Haji Manara. Na hiyo tarehe 18 siku ya taifa, bwana Haji Sunday Manara aliweza kumvisha pete, lakini pia akawa amemzawadia, na miongoni mwa zawadi aliweza kumzawadia gari kabisa ambalo bado liko mzima. Akamvisha pete, lakini pia aliweza kualika mastari mbalimbali, watu maarufu sana nchini Tanzania, lakini na baadhi ya vyombo vya serikali viliweza kualikwa kwenye hiyo sherehe. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe sofa iliweza kuitikisa Dar es Salaam. Wengi sana waliweza kuifuatilia, lakini pia DSTV waliweza kuiweka sherehe hiyo live. Kutokana na hilo ni kwamba mashabiki sana walikuwa wakimtazamia sana bwana Dulla Makabila atasema nini, kwa sababu ex wake, mtu aliyekuwa mpenzi wa ndoa, aliyemwekea mahali wakafanya sherehe ya harusi, akamvisha pete pia, walikuwa wakitazamia kusikia kila atakachokijibu. Lakini bwana Dulla Makabila aliweza kunyamaza kabisa na akawa ametoa jibu lake bwana siku ya sherehe yenyewe. Kama mnavyojua tu kwamba aliweza kutoa jibu kupitia wimbo wake. Aliachia ngoma inayoitwa Furahi. Ukiweza kufuatilia ngoma hii ya Furahi ni kama anamtumia vijembe bwana Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, kwa sababu kwenye wimbo wake wa Furahi bwana Dulla Makabila ni kama anaonyesha kwamba bwana Zailisa aweze kufurahi kwa sababu yeye bwana Dulla Makabila aliweza kumwacha, kwa afurahi kwa sababu aliweza kuachwa na bwana Dulla Makabila. Lakini pia akaangusha kijembe kingine, anamuonyesha bwana Zailisa kwamba sababu ya mimi kukuacha bwana ni kwa sababu ulikuwa na ulimbukeni wa umaarufu. Inaonekana kwamba bwana Dulla Makabila anaachia kijembe kwa Zailisa kwamba miongoni mwa sababu zilizonifanya mimi Dulla Makabila kukuacha ni kwa sababu ulipenda sana umaarufu. Lakini pia kuna jambo la msingi sana ambalo aliweza kulidondosha katika wimbo wake. Sijui kama bwana Haji Sunday Manara amelipokeaje jambo hili. Bwana Dulla Makabila anasema kwamba Mzungu baba wa watu bwana ana ugonjwa wa kuzimia. Kwa hiyo bwana Zailisa awe makini asije akapewa kesi ya kuua. Nadhani mzungu anayeitwa hapa nadhani atakuwa ni yeye Haji Sunday Manara, sijui kwa nini ameweza kumuita kwa jina hili. Na kuhusu masuala ya kwamba ana ugonjwa wa kuzimia, sijui itakuwa tu ni kidongo ambacho aliweza kumtupia mwenzake. Lakini pia alisema kwamba pamoja na kusema kwamba walikuwa wanandoa bwana Zailisa, lakini bado alikuwa akidanga, anamdangia yeye mwenyewe bwana Dulla Makabila. Ukifuatilia wimbo wake wa Furahi, bwana Dulla Makabila anaonyesha kwamba ipo siku bwana Zailisa alikuwa anapenda penzi, lakini alikataa kulitoa hilo penzi mpaka apewe 800,000 na mume wake. Yaani Dulla Makabila aweze kutoa kwanza 800,000 za kumzawadia yeye Zailisa ndio ampatie penzi. Lakini kwa sababu Dulla Makabila alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Zailisa, bwana Dulla Makabila anaonyesha kwamba alikubali kutoa hizo 800,000 ili aweze kumridhisha mpenzi wake. Lakini pia bwana Dulla Makabila anaonyesha kwamba bwana Zailisa hiyo sio ndoa yake ya kwanza ama ya pili. Aliweza kuolewa katika ndoa ya kwanza akaachika, ndoa ya pili akaachika, ndoa yeye Dulla Makabila, na hiyo sasa ndo ndoa ya tatu. Kwa hiyo bwana Dulla Makabila pia katika wimbo wake anakwenda kuonyesha kwamba bwana Zailisa anaolewa kila mara na kuweza kuachika. Kwa hiyo bwana Dulla Makabila anamuomba Zailisa aweze kutulia. Lakini pia akaangusha akasema kwamba ulininywea pitu, Pitu ni baadhi ya vitu tu vinavyotumika kwa mwanamke asipopenda kujifungua. Sasa bwana Dulla Makabila anasema kwamba Zailisa aliweza kumnywea pitu ili asiweze kuzaa naye. Kwa hiyo anaomba Zailisa asitumie yale aliweza kutumia kwa yeye Dulla Makabila ili aweze kumzalia baba wa watu ambaye ni Haji Sunday Manara. Na anasema kwamba ondoa hiyo tabia ya kutrend, yani ukipenda kudumu katika ndoa basi masuala ya kutrend wewe hachana nayo. Yes, lakini inaonekana kwamba bwana Zailisa alikuwa hajui masuala ya kupika. Sijui kwa nini bwana Dulla Makabila amesema haya. Katika wimbo wake pia amesema kwamba jitahidi mzungu asijue kama hujui kupika. Sijui kama pamoja na urembo wa Zailisa huyo alikuwa hajui kupika kweli ama tu ya ni maneno ambayo bwana Dulla Makabila anayadondosha kwa bwana Zailisa.